Maslahi ya wafanyakazi. Serikali inatambua na kuthamini mchango wa watumishi wa umma na wa sekta binafsi katika kukuza pato la taifa. Kwa kutambua hilo, serikali inachukua hatua mbalimbali za kuboresha maslahi ya wafanyakazi kama ifuatavyo. Moja, kupunguza kiwango cha chini cha kutoza kodi ya mapato ya ajira, yani PAYE, kutoka asilimia 9 hadi asilimia 8. Hatua hii ni mwendelezo wa juhudi za kupunguza mzigo wa kodi kwa wafanyakazi, ambapo kiwango hicho kimepunguzwa kutoka asilimia 11 mwaka 2015 na 16 hadi sasa asilimia 8 itakayoanza kutumika katika mwaka wa fedha huu unaoanza 2021/22. Kufuta tozo ya asilimia 6 iliyokuwa ikitozwa kwa ajili ya kulinda thamani ya mkopo wa elimu ya juu, yani value retention fee kwa wanufaika. Na tatu, kutenga jumla ya shilingi bilioni 449 kwa ajili ya kupandisha vyeo watumishi 92,619.